Ndugu mtazamaji, karibu tena katika banda letu la TRA kwenye maonyesho haya Sabasaba kwa mwaka huu 2021. Katika banda hili tunatoa huduma za kikokotoo cha magari kinachopatikana katika tovuti yetu ya www.tra.go.tz. Kikokotoo hichi kimewekwa kwa lengo moja tu ya kumsaidia mwagizaji wa gari ama mlipa kodi kufahamu ni kiasi gani cha kodi anatakiwa kulipa kutokana na aina ya gari anayoiagiza kutoka nje. Hivyo basi, ndugu wananchi, tunawasihi mtembelee banda hili ili muweze kupata kwa undani zaidi juu ya kikokotoo hichi kinachopatikana katika tovuti yetu ya www.tra.go.tz. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hii ndio website yetu au tovuti yetu ya TRA ambapo ndio kikokotoo hiki kinapatikana. Ukifungua website yetu kuna sehemu imeandikwa Calculators and Tools. Katika sehemu hii kuna sehemu Calculator and Tools for Motor Vehicle. Hii sehemu ndio utaichagua, then itafunguka kama inavyoonekana. Katika kikokotoo hichi utaulizwa gari yako ni aina gani. Ukiangalia hapa kuna option ya magari yote ambayo yanapatikana kwa sasa duniani. Kwa hiyo utachagua ni gari gani utaiagiza. Sasa kwa kawaida wa Tanzania tunaagizaga Toyota. Ngoja tuone kinavyofanya kazi. Nimechagua Toyota. Kikokotoo kitakuuliza, je, hiyo Toyota? Maana Toyota ziko nyingi. Kuna Toyota IST, Toyota Land Cruiser, Toyota V8. Unataka Toyota aina gani? Unachagua. Sasa kwa mimi nimechagua Passo, Toyota Passo. Pia kikokotoo kitakuuliza, je, hiyo gari uliochagua ni ya mwaka gani? Sasa mimi nimechagua Passo, inaniuliza mwaka, na mwaka nimesema labda nimechagua ni mwaka 2010. Itaniuliza ni ya uasili wa wapi? Hiyo gari unayoagiza inatokea nchi gani? Country of origin. Hapa nitasema Japan. Itaniuliza hiyo gari, kikokotoo kitaniuliza hiyo gari inatumia mafuta ya aina gani? Nitasema petroli. Lakini pia kuna sehemu inaniuliza sema uwezo wa engine, engine capacity. Je, gari yangu ni ya cc ngapi? Kwa kuwa nimechagua Passo, na kama tunavyofahamu Passo ni gari yenye cc au engine capacity ndogo, obvious Passo italala katika 500 mpaka itakuwa kati ya cc 500 mpaka cc 1000 kama inavyoonekana katika kikokotoo chetu. Kisha utakiamuru kikokotoo kifanye mahesabu ya kodi. Sasa kama unavyoona, kutokana na taarifa ulizozijaza katika kikokotoo, ushuru wote unaotakiwa kulipwa ni 4,540,728. Ushuru huu umetokana na nini? Cha kwanza kikokotoo kimekalkulate hapa kuna import duty ambayo ni dola 460.51, kuna excise duty ambayo haipo, kuna excise duty due to age, hii inaitwa tozo ya uchakavu, kwamba inatozwa kwa magari yote ambayo yamezidi miaka 8. Lakini pia kuna VAT, kuna hii customs processing fee pamoja na railway development levy. Kwa hiyo hizi tozo zote kimsingi calculator itakupa tozo zote unazotakiwa kulipa pamoja na kodi kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, calculator hii itakusaidia kufahamu ni kiasi gani unatakiwa kulipa kama nilivyosema hapo awali, na hivyo itakuepusha na baadhi ya watu ambao ni matapeli ambao wana tabia ya kuwaibia watu wanaoagiza magari nje kwa kuwadanganya kiasi cha kodi wanachotakiwa kulipa kutokana na gari linalotarajiwa kuingizwa nchini.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.